Mtumikie Muumba wako ungaliki hai, maana haujui siku zako za kutoweka hapa duniani. Huo ni wimbo mpya wa vijana kutoka Nyarugusu au wanaitwa Tumaini Kwaya, wanakujia au wanakuja na wimbo wao mpya ambao unaenda kwa jina la Kijana Mtumikie. Kijana Mtumikie, wimbo huu umetoka tariki 20 mwezi huu wa 6. Sasa hivi upo kwenye YouTube, ukitaka kuenda kuangalia andika Chris Rosafi, utakwenda kuangalia wimbo huu. Mimi nilitaka kusema kitu kimoja ambacho kimenifurahisha na ningetaka na wewe kijana mwenzangu uweze kusikia kitu kama hicho. Ukikumbuka au ukirudisha siku nyuma, utaweza kukumbuka kama kuna wimbo ambao ulitoka ambao ulikuwa unaitwa Vijana. Huu ni wimbo wa Joshua Promise kutoka pale Marekani, aliimba kuhusu vijana. Leo kuna wimbo unatoka wa Kijana Mtumikie. Sijui wewe kijana ambaye unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, kuna kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako? Mimi nitaka kukuambia tu, watu sasa hivi wanategemea vijana. Ukisikiliza wimbo wa Joshua Promise unasema vijana ndo taifa la kesho. Na hapa tunaambiwa na Tumaini Kwaya aseme tumtumikie Mungu wakati tungaliki hai, maana hatujui siku zetu za mwisho. Kwa sababu mara nyingi sisi vijana tuwakuwa tunasema siwezi nikaingia kwenye mambo ya kujifanya kuokoka sana kwa sababu bado mimi ni kijana, lakini vijana wenzetu wanatuimbia. So kama haujaona wimbo huu wa Kijana Mtumikie by Tumaini Kwaya, nenda kwenye YouTube andika Kijana Mtumikie, au kwa easy way andika Chris Rosafi, utakwenda kuangalia, na sisi tutaweka linki ya wimbo huu hapa chini uweze kwenda kuangalia. To be honest, kazi ni nzuri, quality nzuri. Nafikiri hapa kwenye quality ni kitu ambacho kwenye ukitazama hata kwenye ile pro ambapo wakati inatoka tuliweza kuzungumzia, I was expecting hii quality kugeuka kwa sababu tuliona tu ile coming soon inaonyesha kama kutakuwa na mabadiliko kwenye wimbo huu. Kwenye wimbo huu kutakuwa na mabadiliko kidogo, na tumeona nafikiri wamebadilisha director ambaye amefanya kazi hii, japokuwa director kuna ni vizuri kuwa na idea tofauti tofauti. Tumezoea nyimbo za director huyu ambaye ni King, anaitwa King Soleka Classic. Huyu ndo director ambaye amedirect wimbo huu, na video zake zote zinakuwa na aina kama hii. Watu wana act sana kwenye wanaonekana wakifanya vitu kama kwa vitendo vitendo, na sio kila video hadi utafanya vitu kama hivi na watu watavifurahia, lakini kazi ni nzuri na tumeona kabisa quality na kila mtu ameona kubadilika. Lakini mimi kuna swali, sijui kama wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unatutazama kupitia Masifa Entertainment, je, na wewe umeiona? Nimeona kama waimbaji wamepunguka, sijui, lakini mimi kwangu nimeona. Je, umeona hilo? Na kama umeliona hilo, unahisi ni kitu gani au ni kwa nini wamepunguka? Wameolewa, wamesafiri kwenda Marekani, aiza aje? Wimbo ndo umetoka, wimbo mzuri sana. Ningekuomba uende kuangalia kabisa wimbo huu kupitia Chris Rosafi, Kijana Tumtumikie. Kijana Tumtumikie, vitu viko vingi sana. Wimbo huo sasa hivi una takriban masaa kadhaa, una watu 1355 kwa muda huu ambao mimi naongea, ndo viewers za watu wameangalia. Na nitakwenda kupitia comment moja wapo za watu ambao wameweza ku comment kwenye kazi hii. Nitakwenda kusoma comment ya Sister Joy, amesema another blessing from Ushindi Choir. Agnes Benjamin amesema hivi, love you guys, naomba nijitahidi ili nimpendeze Bwana. Mto Shauri amesema hivi, mbona watu wamebadilika sana? Amesema, anauliza watu wamebadilika sana. Nafikiri ni quality moja imesababisha watu kubadilika sana. Hapa kuna Mami Johari Sifa amesema nini? Johari Sifa amesema wa kwanza, jamani Mungu awabariki sana. Jamani Mungu awabariki sana. Comment ni nyingi sana sana, tukisema tuzisome zote hapa tutakwenda kuisha. Kwa kumalizia tu twende tukasome comment ya mwisho ya ndugu Chance Bukuru, yeye amesema baraka tele. Amina, amina, amina sana. So sisi tutajitahidi kuangalia kama tunaweza tukampata Chris Rosafi kwa kuweza tupige naye story kuhusu watu kupunguka na watu kubadilika na tutegemee kazi zipi Kutoka kwa Tumaini Kwaya, kwa sababu hii ni moja ya kwaya ambayo inapendwa sana watu kuangalia kila siku, na hisi hakuwezi kukafika siku ikapita bila watu kuwasikiliza vijana hawa kutoka Nyarugusu. Mlikuwa naye Papa Masifa kutoka Uingereza. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.
Naombwa nijitahidi ili nimpendeze.